گردیم نداریم آزاده باشیم.
Ni kituo cha elimu ndani ya Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha mkoani Pwani ambacho kinatoa elimu na mafunzo mbalimbali kuanzia ngazi ya awali hadi elimu ya vyuo kupitia katika shule zake mbalimbali. Hapa ni hatua ya mwanzo ya upandaji wa mbegu za maarifa na malezi bora kwa watoto ili kuanza safari yake ya kielimu.
So we try to deliver the kids based on the hands-on activities, how they can learn by doing, not only by rote memorizing. We give them some exposure, we take them outside the school, we teach them through the environment, not only in the classroom sitting through the traditional method of teaching.
Shule inatumia walimu wenye weledi, wenye uwezo wa kutumia njia za kisasa zaidi katika ufundishaji ili kumwezesha mwanafunzi kujifunza kwa haraka zaidi. Shule nyingine ni hii ya Kibaha Mpakani Pre and Primary School ambayo inazingatia ubora, ubunifu na maadili katika utoaji wa elimu kwa wanafunzi wanaosoma katika shule hii.
Tunayo mikakati ambayo tumeiweka kwa pamoja na walimu kuhakikisha tunatoa matokeo yaliyo bora kwa watoto wetu. Tuna timu iliyo bora, walimu wenye uzoefu, wenye sifa za ualimu na wenye ari ya kufanya kazi. Kwanza sisi tunayo tofauti kubwa, hasa ukizingatia sisi tuko chini ya mwamvuli wa dini. Kwa hivyo mazingira yetu yanakuwa ni tofauti na shule zingine, kwa sababu mwanafunzi tunamlea katika makuzi ya kiroho pamoja na kiakili. Lakini pia tunaipongeza management yetu kwa kuwa inakuwa inatupa support kuhakikisha tunafanya yale ambayo tunayoyataka na wao wanatutimia.
Safari ya elimu ya uhakika hapa ni nyumba ya taaluma, nidhamu na mafanikio, kwani shule hii inatoa mafunzo kwa kuzingatia ubora wa kitaaluma.
Alhamdulillah, ufaulu wetu umeongezeka sana kwa kiasi kikubwa. Chache sana ya wanafunzi wanaopata division 4 na 3 kuliko wale wanaopata daraja la A na daraja la B.
Mbali na masomo ya kawaida, wanafunzi hupewa nafasi ya kujifunza uongozi, ubunifu, teknolojia, michezo na mahusiano ya kijamii kwa kushiriki mafunzo kwa vitendo.
Na taasisi yetu ni kubwa sana, na sio tu katika kusoma, kuna vitengo vingi, kuna mambo ya gereji, kuna mambo ya jikoni, kuna kukoka mikate, kuna ufugaji ng'ombe.
Safari ya mwanafunzi kutoka elimu ya awali, msingi na upili inaelekea katika elimu ya juu vyuoni. Coast Teachers Training College ni chuo cha ualimu kikongwe kwa zaidi ya miaka 20 ambacho kimetoa wahitimu zaidi wanaofanya kazi katika shule za serikali na zile za binafsi. Chuo kinatoa astashahada ya elimu ya ualimu wa malezi ya watoto wadogo, Early Childhood Care and Education ECE, ili kutengeneza walimu bora na weledi kwa ajili ya mafunzo na malezi ya watoto wadogo.
Msingi wa elimu ni mwalimu. Tumetoa walimu wengi sana wote wa shule za msingi na shule za nasari. Lakini vile vile tuna theaters nyingi ambazo mwalimu anaweza akawachukua wanafunzi akawapeleka akawafundisha, na mara nyingi hapa chuoni kwetu tunatumia mbinu ya ufundishaji ya student center. Kwa hiyo zaidi zaidi mwanafunzi kutenda kile ambacho mwalimu anaweza kumfundisha.
Katika kitu ambacho nitaishukuru au nashukuru Coast Teachers Training College, chuo changu ambacho nimesoma cha Coast Teachers Training College, ni kwamba wamenijenga kuwa mwaminifu, kwa sababu shule au chuo ambacho tumefundishwa sisi, unafundishwa elimu ya dunia na elimu ya akhera.
Chuo kinatumia ufundishaji wa mfano, micro teaching, class visit, kompyuta, projekta na mtandao ili kumfanya mwanafunzi aelewe kwa haraka zaidi kupitia mafunzo kwa vitendo. A3 Institute of Professional Studies kwa elimu bora na afya, uuguzi na ukunga, ufamasia, Radiolojia ya uchunguzi. Idara ya uguzi na ukunga katika chuo hiki imesaidia kutoa wahitimu wenye weledi mkubwa katika kutoa huduma za kitabibu katika vituo vya afya na hata hospitalini ambao wanatoa huduma za kibingwa.
Kingine, chuo chetu kina walimu wa kutosha waliobobea, wenye uwezo mkubwa wa kufanya kazi kwa bidii na ambao wanajitahidi bega kwa bega kwa ajili ya kuwasaidia watoto kufikia ndoto zao. Pia tuna hospitali ya kubwa ambayo ni hospitali yetu ya Medwell. Ni hospitali ambayo inatusaidia moja kwa moja kwa ajili ya kuwapeleka wanafunzi kwa ajili kuweza kujifunza na kupata skills ya kutosha.
Bingwa. Idara hii inashirikiana na vituo vya afya, hospitali za kawaida na zile za rufaa ili kuwapa fursa wanafunzi katika mafunzo ya vitendo. Idara ya uandishi wa habari na utangazaji katika chuo hiki ni kozi nyingine muhimu sana inayotolewa chuoni hapa ambayo imewawezesha waandishi wa habari kupata ujuzi na kubobea zaidi katika fani hii.
A3 tunajivunia kwa kuwa sokoni kwa muda mrefu. Tumeanza kutoa mafunzo tokea mwaka 2012 na tumetoa vijana wengi sana ambao ni mahiri, wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Tunaaminiwa na serikali, lakini pia tumewahi kupata tuzo ya kuwa chuo bora nchini ukilinganisha na vyuo vingine vya uandishi wa habari. Tumejikita zaidi kutoa mafunzo kwa njia ya vitendo, na hili ni jambo ambalo linatutofautisha na vyuo vingine. Najiongeza kujua soko la ajira linataka nini. Kwa hiyo mwanafunzi akihitimu hapa kwetu anakuwa tayari ana ule uzoefu wa miaka 3 ambao mara nyingi waajiri huwa wanautaka, na hivyo wanakuwa hawana shida ya kupata ajira.
Main FM Habari.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Musoma mkoani Mara wamejeruhiwa kutokana na mafuriko ya maji kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha mkoani humo, huku baadhi ya familia zikikosa makazi.
Nzuri. Tunazo kamera za kutosha ambapo kila mwanafunzi ana uwezo wa kuwa na kamera yake kwa ajili ya kuchukua picha, na drone ambayo kwa ajili ya kuchukua picha za juu, laptops ambazo ziko connected na internet. Nayo studio ya radio ambayo ina vifaa vyote vinavyohitajika. Tunayo studio ya television ambayo iko vizuri kabisa. Wanafunzi hutumia studio hizo kwa ajili ya kuandaa vipindi mbalimbali. Ambao mafanikio haya ni kuwa na timu ambayo ni imara. Tuna walimu ambao wako very committed, wanajitoa sana kwa ajili ya wanafunzi. Hii ni sehemu nzuri ya mwanao kuja kupata mafunzo ya uandishi wa habari na utangazaji.
Naam, ahlan wa sahlan, karibu mtazamaji, bila shaka natumaini mzima na salama siku hii ya leo. Karibu tuianze dakika ya kwanza katika zile dakika ambazo tutakwenda kukuhabarisha taarifa mbalimbali. Jina langu ni Khadija Ismail.
Utulivu wa masomo na mafanikio yote ya WEC yasingeweza kufika kama si msingi iliyowekwa na idara ya dini ndani ya taasisi. Islamic Religious Education IRE. Huu ni muhimili muhimu mkuu unaosaidia kwa kiasi kikubwa kulinda na kukuza maadili ya wanafunzi na wafanyakazi kwa ujumla.
Wengine wanakuja hapa mfano hawajui maadili, hawana maadili nzuri, wanakuja wanasikiliza, tunaenda kwa mshikamano na upendo, na utakuta wamebadilika.
Hapa mwanafunzi si tu anapata elimu ya mazingira, bali hupata fursa ya kujifunza Quran tukufu, mafundisho mengine ya dini ya Kiislamu ili kumjenga mtoto katika maadili mema.
Wengi wao wakija hapa, wengine wanakuwa hawana ule msingi wa dini kabisa. Akija hapa tunamwanzishia mwanzo kwenye mavazi, wengine wanakuwa hawezi kuvaa, kashazoea nyumbani mavazi yake ya kawaida. Akija hapa anakutana, anatakana ajifunike, avae hijabu vizuri, hiyo inakuwa ni changamoto.
Hao ndio waliopambana na Yesu kwa sababu ya maslahi.
Wakawa tayari kumuua.
Basi mimi ni yatima, baba umesafiri.
Hii ndiyo WEC, kituo cha maarifa, maadili, matumaini na elimu bora, taasisi ambayo ni harakati za kubadilisha mazingira na maisha ya mwanafunzi kuanzia hatua za awali hadi elimu ya juu ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.